Sud. Kisha mashambulizi, hali ya maisha inaanza rudi polepole, hata kama woga na wasiwasi ingali hapa na pale. Wachuruzi wadogo wadogo mipakani, mabibi Thérezia na Tabu wanajiswali namna gani wataendesha biashara yao wakati mipaka zingali nafungwa ajili ya usalama mdogo. Bibi Marigeurita, kiongozi wa Bugo, aliwaahidi kama serikali yake itajitahidi ili kazi ya biashara irudi haraka iwezekanavyo. Na tujielekeze ngambo ingine pa Bugo-Nord. Binti Nelly anaendelea kusumbuka na vidonda vya ndani, inafikia hata kujizani ya kuwa anakuwa chanzo ya shida zote zinazopata wenye kumzogelea. Je, unahitaji kuelewa itaendelea namna gani maisha ya Bugo-Nord na Bugo-Sud? Karibu tufuate pamoja kipindi hiki.
Ah, Pablo, acha kwanza zile pompaje. Bosi takukata pumuzi.
Mutima wewe kuuchokozi yako. Unaona sasa vile mwanaume akifua kabambi sami anaweza katika pumuzi juu ya pompage.
Eh? Basi sufle na kuwaka mukifua inakuwa njo mupumo. Asa Pablo, niko na habari mzuri ya kukwambia. Acha kwanza zile pompaje usikie habari za motomoto kuhusu konkuru yetu kilitirere.
Ambo? Sema basi.
Mbo sawa viko hivi wangu. Angalia kwanza mtelefoni yangu. Ona nilishafungula grupe yenye itakuwa nasaidia vijana ya Bugo-Nord na Bamuhumuro ili bakwe wanaongea.
Ndio.
Ndio.
Mbona ni mayoza mzuri sana hii mutima.
Ndio.
Ulipata wapi hii ide? Iko so lala kumulima mu maombi juu upate hii ide.
Hakuna wangu. Servo yangu njo na yala mu akili ya mingi sana hata na maide mbalimbali.
Antuka.
Asa unajua Pablo, hii group itakuwa nasaidia vijana ya Bugo-Nord na Bamuhumuro baendelee kukuwa naongea hata apres concours culturel.
Mimi naelewa sasa. Tuone. Mbona vijana mingi ya Muhumuro njo biko mwi group.
Voilà, unaona?
Ya. Manake shi ba Bugo-Nord tunatatoka bayuma mwiko. Hapana.
Aha, sinajionea wewe peke, Deja batu ya Muhumuro biko determine na kuparticiper na kuganye kwa ile konkuru. Sho banasemaka kureve njo kuresite.
Ile njo usababu mutima.
Umva.
Vijana ya Bugo-Nord mimi baaminiaka sana.
Ah bon?
Biko na akili tena na maele sana. Unaona pale. Tena biko na damu ya ba champion.
Maele ya wapi?
Wa ushu.
Vile tu njo mnajitapaka. Ona shie deja tuko mbele. Angalie, ona batu wapata.
Haiko kuikala pembeni ya shoferi njo kufika mbele ya bakilia mubisi.
Ngongwichi?
Muchunge, tutabaonesha kisi tuko ngufu.
Basi tuchunge tuone kama vitakuwa heri siku ya konkuru.
Ndio.
Juu mimi naona na nyinyi mnajiaminia.
Inombaka kujiaminia mu maisha. Hasa shida ni moya.
Shida gani?
Absence ya papi njo kuna niinquiete kidogo.
Na ni kweli bwana, siku mingi papi afike hapa.
Bwana, tangu papi aliendaka na bakia na mamake ku restaurant. Alishakuwa na maabsence za mingi sana.
Kweli?
Hey. Orenjo angetuonesha koregrafia ya Muhumuro.
Mimi naelewa. Unajua Pablo, ni mzuri gisi papi alishakaanza ikara na mama yake. Ile samo itaweza saidia kesho wala kesho yake. Pengine jamaa yao iungane tena.
Lakini
Mutima, Mutima munisaidie.
Neli nini?
Munisaidie Mutima, mimi napashwa na mwalimu sasa hivi.
Maana yayo.
Mwalimu yuko wapi Mutima?
Yes, mwalimu haiko Neli, unakufa nini? Nimuite ku telefone.
Wandugu wakimbizi, tafadhali msogelee kwanza huku tuongee kidogo.
Karame.
Msogee tu, msikuwe na shida. Oye, hata hapa tutasikiana tu. Mimi nasema jambo.
Jambo sana Bi Margarita. Jambo sana Bi Margarita.
Okay. Pole sana kwanza kwa milio ya masasi yenye ilisikilikana mwingine mzima ya Bugo-Sud tangu jana. Na kama mnaniona hapa, nilipenda nijifikie binafsi kusudi nione kama hamkupata hata na ajali moya hapa.
Tupatie pole ya bunga, tupatie pole ya chakula. Njala iko.
Minasikia wandugu, nasikia. Lakini kuhusu chakula msijali hata kidogo.
Tutapata leo.
Tunamshukuru tu Mungu sababu bora uzima.
Mie nilikuya tu kusudi nibapatie pole na nibatie moyo. Kweli msiogope tena hata kidogo, sababu jeshi hapa Bugo Sud na maîtriser situation yote. Sasa munijulishe basi hali ya umu muka. Munaendelea ae?
Poa tu, tunavumilia tu.
Tunavumilia.
Poa kabisa, lakini njala tu.
Njala tu. Hivi sasa kazi mkubwa yenye nabakia ni nye wakimbizi na kila mkaaji wa Bugo Sud kujiweka pamoja ajili ya kurudisha usalama Bugo hapa Bugo Sud yote. Na ndio maana mimi naomba tukue makini sana shie bote. Si mnajua kama badu ya usalama mdogo mwa hii sous region biko fasi yote na biko mingi. Banaweza tu profiter mwa hii shambulizi kidogo yenye ilipitikana pa Bugo Sud kusudi bapitishe tena mambo yao. Sasa bandugu, yenye niko nabaambia, kwa mfano, kama mnaona mtu mwenye ko suspect pembeni ya kambi wala humu ndani ya kambi, ni lazima tu kuarifu haraka viongozi wenye wanahusika na usalama.
Kivumu, nasikia. Ewa, nadhani hii ndio muda sasa ya kupana ile bunduki yenye unaficha muhema yako kwa Bi Margarita.
Kabura, acha mzaya vile. Nikwambia kama ile bunduki njoo itanipatia nguvu ya kurudia kwetu Rusangi. Sasa shujaa na kugombora ndugu zetu wenye biko na utumwa ya viongozi wa kwetu.
Tusikilizane bandugu, tuendeleshe mpango wetu.
Ariko Kivumu, urakomereza mu mutwe vraiment.
Mwenye na vya kusema nyoroshe
Genda.
Kichwa yako inatumika mzuri kabisa.
mkono.
Nyamanza bwana.
Bunduki ya kuzeeka vile tena haina ta chargeur njo utafanya nayo vita.
Nyamanza.
Musiogope hata mwenye na kusema tu ajisikie huru.
Naona woga lakini Kivumu, afikiri kama polisi ya Bugo ikikuya fanya uchunguzi mu mkambi, utatia bakimbizi yote mshida.
Utakasema? Unanosha mkono.
Haujue kama kila kitu kinakuwa na mwanzo. Ile bunduki njoo mwanzo wa ukombozi ya taifa yetu la Usangi.
Kabura. Mimi naona uko naongea pale katikati yenu nyie peke. Si museme nguvu shiwote tusikie. Muko na maneno kutujulisha shebote.
Ndio Bi Margarita.
Sema basi.
Bi Margarita, kwa kweli ile shambulizi yenye ilipitikana hapa Bugo inanikumbusha mambo ilipitikanaga kwetu.
Acha Kabura. Acha Kabura, usiseme kitu bwana. Usiseme vya bunduki.
Na haiko mimi mwenyewe. Angalia na ile njoo inatuma kwa sasa tuko wakimbizi huko Bugo City.
Ndio. Ndio.
Ego sha mugabo urakoze.
Tulizani hapa Bugo ndio tutapata amani, lakini ona sasa vitu tulikimbiaga kwetu njoo vinatufata mpaka huko. Ndio maana mimi naanza unga mkono na kupatia dadangu Mutoni sheria kunia yake ya kurudi kwetu Irusangi. Heri twende fia kwetu Irusangi.
Hoya Neri, wewe wihangane inshuti yanjye.
Tima. Oya.
None sinago byaba ngucya.
Tima.
Hoya Neri.
Nelly? Nelly.
Karame binamu.
Nimepata apeli ya Mutima. Mimi nasema nikuye haraka sana nijue kabiko haya hapa. Sasa ni aye.
Aha.
Usharegea sana vraiment.
Aha, alisharegea sana mwalimu. Saa moya hivi unafika, njo Neri ataweza kuelezea shida yake.
Ay, ay.
Mwalimu, sijue nilishaishiwa, sijue hata kama nianze kuelezea aye.
Binamu, jikaze tu, eh?
Mubwire tu.
Tuelezee. Basi kama unielezee mi binamu yako, nakosa kama nikusaidia aye.
Mwalimu, wakati nilikuwa nafanya enregistrement bare babone ba mupya, nilikia kuvumbura mwabo mumoya mwenye alikuwa kati ya bare ba milisia benye balikiaka kuniatake kule Bugo Sud.
Ehe. Ah.
Baba we.
Ile wakati yenye nilikuwa na njoo mimi natokea Muhumuro.
Oh. Oh la la, pole sana binamu yangu. Lakini usikuwe na boga. Akusudi mfananisha tu.
Mwalimu, kumfananisha ye ni yeye ule shetani.
Nelly.
Nilimuona ni yeye tu.
Nelly, tulizana kwanza.
Ntabwo wavuga gutya.
Shusha sauti, eh?
Vuga buhoro.
Sasa lakini binamu yangu, haoni kama inaweza kuwa shida sana kama unaweza kuwa naweza kila mtu wa Bugo Nord, kama njoo ile milicien mwenye akuwa anakuatakia kule Bugo Sud.
Abo, mwalimu.
Eh.
Manake unataka kunionyesha kama nilishapata wazimu juu nishindwe kugundua adui yangu.
Ha, Nelly, sisema hata vile.
Sawa vile ule mwenye alikiaka kuniatakia kaniagrese vile mwalimu, vraiment utaweza sema vile.
Nelly, usinisikie mbaya binamu yangu.
Mwalimu, kwanza haiko hata vya kushangaza. Nilishaelewa jua nini haupendi tena kuaminia vyenye mimi nasemaka.
Binamu yangu, siwezi kosa kuaminia, lakini unajua kama
Lakini nini mwalimu, lakini nini? Wewe huyu ulishaanza shinda mchana mzima na ule dada yake na kipasi ule mkorofi mwalikiaka kutusumbua pale kusandre. Faida gani utatosha kwa ule fie kama njo merveille kama njo vitu gani?
maraba binamu.
Neri, uzikuja kurenza igipimo. Aye tunaweza ambia mwalimu ovyo ovyo hivi. Unasababu kama vyote venye mwalimu anafanyaka ni juu kuwe bie. Na venye si wa vijana ya kusandra tunafanyaka juu yako.
Okay. Na wewe unataka kunionyesha kama nilishapata bazimu njo maana niko nasema hivi vyote.
Aha.
Nyagasani.
Mimi naelewa sasa kama sina hata ndugu tena wala rafiki.
Nelly. Acha kusema mubaya.
Neri, nishashindwa kukuelewa kabisa.
Acha Nisumbua nipitisha yangu nijiendee.
Nelly?
Shia.
Unakimbilia wapi?
Ye baba we, mwalimu tumufate.
Nelly.
Neli nshuti yanjye ugiyese.
Neli, unaenda wapi? Neli.
Oh, nani mwenye anaweza niita? Oh, heureusement ni chef ndiko. Alo mkubwa.
Bwana Hodari.
We,
Mbona inakuwa siku tatu isipate apele yako?
Tuko mkubwa.
Ha? Na japo nilikuwa najua kama juzi we na jeshi yako mlipaswa kamata Bugo-Sud kusudi nitoke huku Irusangi nikikamata madaraka yangu. Mnafikia wapi?
Mkubwa Ndeko, na kuheshima zote zenye niko nazo kwako. Acha tu nikwambie kama ulitutrairi.
Unasema nini?
Njoo ile mimi nasema.
Mimi ni batrairi kabisa. Bwana Hodari, wende na peze maneno yako.
Oh.
Tayari uko na bahati juu niko huku Irusangi. Ningekuwa pembeni yako kama unapata kofi mwele mandevu.
Ah bon?
Hawezi sikia haya. Mie njo.
Nisikilize kwanza usitomboke mkubwa. Sulituambiaka kama komanda Kalash iko natumika ngambo yako na atatusaidia tukamate Bugo-Sud yote kubusiku moya.
Alo?
Mbone sasa tulianguka mwambiskade mumutego ya jeshi ya Bugo-Sud mpaka tukufikia hata kusible moya yenye tulikuwa tunapanga vraiment. Hivi nilipoteza watu mingi na silaha mingi. En tout cas.
Oh, ndio vile. Kama iko komanda Kalash njo alitutrair, manake yule mwanamke Margarita alikuwa anajua plan yenye tulikuwa nao tangu mbele.
Inawezekana.
Hodari.
Oui?
Ukuwe makini.
Ndio.
Tukimaliza ongea hapa unafunga ile karte simu.
Okay.
Mtu ajuake saa ingine tuko natafutika.
Sawa, lakini mimi nawaza ingine ilituma tunaishua hii operation. Nijua au kukua ndani. Nitafuta kuuliza utatoka Irusangi siku gani?
Hodari, unasababu kama niko mhospitali kwa matunzo. Nisikie kidogo.
Ndio.
Kitu ingine ujikaze kufanya uchunguzi mbasoda yako.
Nakufata.
Inawezekana mko espion wa serikali ya Bugo-Sud mule. Paske haiwezekani aye tukikamata mipango, habari zote jeshi ya Bugo iko nazijua.
Mkubwa, ile ni shida yenye niko nayo. Sijue mimi naweza fanya uchunguzi aye. Juu kisha kushindwa ile operation, basoda yote abanisikie tena. Bengi kati yabo biko banasema kama minjo niluisha benzabu.
Hodari.
Oui chef.
Tu es quel genre de commandant? Unashindwa imposer autorité yako mjeshi. Kama kuko mwenye anafanya pion, kamata etia mbele ya benzake. Patia punition yenye tatuma kila mtu anaona kama huko mzaa.
Sasa mkubwa, ndazibu batu ngapi sasa kulimoya? Eh? Nakwambia kama benye biko banaheshimia oda zangu njo bengi sana. Njo maana presence yako ni ya lazima sana huku. Juu hata ni force byebisha haribika bisha haribika. Tulishapoteza na tulishapoteza. Basi.
Hatuyapoteza kitu mpaka pale Hodari. Wewe fanya tu vyenye niko nakwambia.
Ndio chef.
Usijali. D'ailleurs niko na ingine plan.
Umeelewa namna gani kipindi hiki? Hali ya binti Nelly inaendelea kuzofika kupitia vidonda vya ndani ama traumatisme vyenye kumsumbua. Nelly alishikwa na oga kubwa kuzania kama ameona sura ya moja kati ya watu ambao walimtendea ujeuri zamani. Je, ni nini mwalimu na vijana wengine wanaweza kufanya kwa kusaidia Nelly kupona vidonda vyake vya ndani? Unafikiri ni nini inatuma Nelly kila wakati kurudi nyuma na kuendelea kusumbuka na vidonda vya ndani ijapokuwa bidii na msaada ya wengine?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mamba wa grupu WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.